Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na tunaendelea kukujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini wakati huu tunawatazama wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen ambao baada ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na kundi la wapiganaji la Hamas la Palestina, wapiganaji hao wa Kihouthi wamesema wameweka kikomo cha mashambulizi katika eneo la Bahari Nyekundu kwa meli zinazounganishwa na Israel pekee, lakini pia wameweka kikomo cha urushaji wa makombora ndani ya Israel. Wapiganaji wa Houthi wa Yemen wameashiria kuwa watapunguza mashambulizi katika Bahari Nyekundu kwa meli tu za washirika wa Israel wakati usitishaji wa mapigano huko Gaza unapoingia siku yake ya pili. Kundi hilo limesema kuwa linasimamisha vikwazo kwa meli zingine ambazo hapo awali zililengwa tangu Novemba 2023 kusaidia Wapalestina wanaoshambuliwa na jeshi la Israel huko Gaza. Kwa meli za Israel, vikwazo hivyo vitasimamishwa juu ya utekelezaji kamili wa awamu zote za kusitisha mapigano, ilisema taarifa hiyo. Taarifa kutoka kwa msemaji wa Houthi Bwana Yahya Saree amesema kwamba ikitokea uchokozi wowote, vikwazo vitarejeshwa dhidi ya nchi mvamizi. Tutashambulia tena Israel. Hata hivyo, amesema kwamba wakati huu anaamini Wapalestina katika ukanda wa Gaza wameshinda, lakini pia Wahouthi pamoja na Hamas na Hizbullah wameshinda katika vita vya miezi 15. Wapiganaji wa Kihouthi walilenga zaidi ya meli 100 za wafanyabiashara kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani tangu Israel ilipoanza vita vyake dhidi ya Gaza. Kadhalika, wapiganaji hao wa Kihouthi walirusha makombora mazito ya masafa marefu ya Palestine 2 ambayo yaliwacha hoi wa Israel, makombora ambayo yalileta athari kubwa ndani ya Israel, na kwamba makombora yale yamesaidia wa Israel kuamua kuachana na vita vya kuwaua raia wasiokuwa na hatia huko katika ukanda wa Gaza. Yahya Saree anasema makombora mazito ya Wayemen yamewacha hoi wa Israel, wameamua kuachana na vita, wanaogopa makombora haya hayatawacha salama, anasema Yahya Saree. Wapiganaji hao wa Kihouthi waliapa kuheshimu usitishaji vita katika ukanda wa Gaza, lakini wameahidi kuanzisha tena mashambulizi iwapo Israel itavunja makubaliano hayo. Iwapo kuna ukiukwaji wowote wa Israel, mauaji au mashambulizi, tutakuwa tayari, anazungumza Abdul Malik Al-Houthi ambaye ndiye mkuu wa kundi hilo la Wahouthi ambaye alizungumza hayo. Huku makubaliano ya kusitisha mapigano yakiwa yamekamilika, uongozi wa Kihuthi nchini Yemen unaonyesha tena kwamba watasimamisha mashambulio yao wenyewe dhidi ya Israel ikiwa makubaliano hayo yatatekelezwa. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, Wahouthi wamekuwa wakirusha makombora ya ballistic na kufanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israel, wakati fulani wakifanikiwa kukwepa mifumo ya ulinzi wa makombora wa anga wa nchini Israel, ule wa Iron Dome na hata mifumo mingine waliopewa na nchi za magharibi ikiwemo Marekani ambayo inaheshimika sana ulimwenguni. Wahouthi pia wamefanya kampeni ya mashambulizi endelevu katika Bahari Nyekundu wakilenga kile walichokisema ni meli za wafanyabiashara zinazohusishwa na Israel. Mashambulizi hayo yamevuruga biashara ya kikanda na kuiharibu Israel kiuchumi. Katika hotuba yake aliyoitoa siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, kiongozi wa vuguvugu la Wahouthi Abdul Malik Al-Houthi alipongeza juhudi za makundi ya wapiganaji wa Kipalestina huko Gaza yanayopambana dhidi ya uvamizi wa Israel katika eneo hilo lililozingirwa. Alisema Yemen itaendelea kufuatilia maendeleo ya Palestina juu ya utekelezaji wa makubaliano hayo, lakini Al-Houthi aliongeza kuwa Wahouthi walikuwa tayari kuendelea na kampeni yao dhidi ya malengo ya Israel na njia za meli za kikanda iwapo hali hiyo itarejea kwenye vurugu, na kwamba watakuwa tayari kuwasaidia wapiganaji, watakuwa tayari kuongeza nguvu kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel ikiwa wataamua kurudi katika maeneo ya mapigano huko nchini Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Mbali na mashambulizi ya Israeli yaliyolenga miundombinu ya kiraia ndani ya Yemen, ndege za Marekani na Uingereza zimefanya kampeni yao ya kijeshi kutaka kulenga shabaha zinazohusishwa na Wahouthi. Makombora yalionekana kuwa na mafanikio madogo katika kushambulia ndani ya ardhi ya Yemen, lakini makombora mazito ya Kihuthi yanadaiwa kufanya kazi kubwa katika ardhi ya Israel. Wakati wa vita vya Gaza, Wahouthi ambao wanaaminika Kupata uungwaji mkono wa kisiasa kutoka Iran, waliboresha uwezo wao wa kijeshi kwa kupeleka ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya hali ya juu zaidi yanayoweza kupita ulinzi wa anga wa Israel na kushambulia eneo lake moja kwa moja. Wapiganaji hao wa Kihuthi wamefanya mashambulizi yaliyolenga dhidi ya meli za kivita za Marekani ambazo pia zilikuwa zikielekezwa huko nchini Israel. Mnamo Desemba, marubani wawili wa jeshi la wanamaji la Marekani walipigwa risasi karibu na Yemen katika tukio ambalo jeshi la Marekani lilihusishwa na moto wa kirafiki, wakidai kwamba ni wakati wakifanya mazoezi ndege yao walishambulia wenyewe, lakini Wahouthi wa baadaye wakadai kuwa ndege hiyo ya kivita ya F-18 ilidunguliwa wakati Marekani ikijaribu kukabiliana na shambulio lililoratibiwa na kombora na ndege zisizokuwa na rubani. Vikosi vya Wahouthi vilianzisha mashambulizi hayo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein.